Uchaguzi huu wa Uganda ambao unafanyika leo, nimewalika Dr. Ayub Rioba ambaye ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu Dr.
Asante sana.
Ameambatana na Dr. Bernard Achola, mhadhiri Chuo Kikuu cha Diplomasia jijini Dar es Salaam.
Asante sana.
Tukiangalia uchaguzi huu wa Uganda, pengine tuanze kwa kuangalia tathmini ya kampeni zilivyoenda na kumalizika na hatimaye leo uchaguzi kufanyika. Tuanze na Dr. Rioba.
Kwanza kampeni zilipokwenda kwa safari hii kwa mara ya kwanza ukilinganisha na mara zingine zilizopita, kulikuwa na hali fulani ya uungwana kwamba tulizoea, kwa mfano uchaguzi uliokwisha ule, tulikuwa tukiona jinsi ambavyo polisi wakimkamata Besigye na kumtupa nje ya Land Rover ya polisi kama kibaka. Nasema kibaka sio maana kwamba kibaka atupwe tu, lakini nasema alikuwa anatupwa, yani kuonyesha kabisa kwamba alikuwa si mtu anayethaminiwa au si mtu anatakiwa. Lakini safari hii hata juzi Kampala pale alipokuwa anazuiliwa na polisi, walipokuwa wanamzuia kwamba asishiriki kwenye yale maandamano na nani zake pale, kuna namna wanamshika wanamuingiza katika Land Rover kiungwana. Kwa hiyo imebadilika, na ukifuatilia kuna matukio machache machache yamejitokeza katika viunga vya nchi ile, katika maeneo mbalimbali ya nchi ile, lakini machache mno. Kwa ujumla tu ni kwamba wagombea wale walipata fursa ya kufanya kampeni zao bila kubugudhiwa na bila matatizo yoyote ambayo yanaonyesha kabisa kwamba yangeweza kuvuruga uchaguzi ule usiwe huru na haki.
Dr. Achola, kampeni hizi wewe umezionaje kwa mtazamo wako?
Kama alivyosema mwenzangu Dr. Rioba ni kwamba kampeni hizi tofauti sana za 2011 kwa sababu kwanza zilikuwa za wapigania wote walipata fursa ya kwenda wanakotaka na kukusanya wasikilizaji wao, na kama alivyosema mwenzangu ilikuwa ni ya kistaarabu kwa sababu kweli wamejaribu kuonyesha demokrasia ya Uganda imekuwa imekamilika. Nafikiri labda wameiga kuona hata sisi Tanzania tulifanyaje, unajua ni mambo ambayo wenzetu wanaiga vile vile. Nafikiri ni kitu ambacho na sisi tumetoa somo kwamba inawezekana ukawa na kampeni ya kistaarabu na kiungwana.
Kwa kawaida na kwa uzoefu ambao tumeweza kuona katika nchi mbalimbali hata Tanzania, vyombo vya habari wakati wa kampeni, kuna vyombo ambavyo vimekuwa vikijipambanua pengine na chama cha siasa na kuonyesha ushabiki wa moja kwa moja. Hata vyombo mbalimbali vya nje pia vya radio, television, magazeti navyo hali kadhalika vimekuwa vikionyesha mwenendo huo. Kwa uchaguzi huu, kwa kampeni hizi ambazo zimemalizika, Dr. Rioba, wewe umeonaje jinsi vyombo vya habari ambavyo vimekuwa vikiripoti kampeni hizi
Vyombo vya ndani ya Uganda au
vya habari vya ndani ya Uganda?
kwa ndani ya Uganda sikupata fursa ya kufuatilia vyombo vingi, lakini kuna chombo kinaitwa ni television inaitwa NBS. Kusema kweli katika vyombo ambavyo nimeona vinafanya kazi ya kitaaluma, kile chombo nimejaribu kukifuatilia, sio rahisi sana ukajua kwamba hawa wako kwenye mrengo gani. Kwa kweli wametoa mchango mkubwa sana pale Uganda. Kwa bahati mbaya sikupata fursa ya kufuatilia vyombo vingine, lakini wanayo television nyingine nayoifahamu inaitwa Bukedde. Sasa na mimi kidogo Kiganda changu kimeanza kupotea, kwa hiyo nikawa nashindwa kufuatilia vizuri. Lakini kwa ujumla tu, mimi kwa ujumla nilivyoangalia yaliyokuwa yanaendelea Uganda, kuna kila dalili kwamba pamoja na wale wanaosema Museveni amekaa sana anatakiwa aondoke, ukweli ni kwamba kuna namna demokrasia imekuwa. Labda kuna mengine tutazungumza na tutayajadili kuonyesha kwa nini tunasema kwamba demokrasia imekuwa.
Dr. Achola.
Na mimi nilikuwa nafuatilia sana, unajua kuna magazeti makubwa mawili, kuna Daily Monitor na Vision.
New Vision.
Sasa mara nyingi unaona Vision ni kama la serikali hivi, unaona kidogo aina ya serikali, na Monitor ni gazeti ambalo kidogo ni sio la upinzani, lakini ambao ni neutral.
Yeah.
Sasa mara nyingi nilikuwa nasoma kila siku, tazama wanaripotije na nini. Magazeti yote yalikuwa yanajaribu kuripoti mambo yote yaliyotokea na jinsi wale wagombea wanavyokwenda na nini. Kwa hivyo walikuwa wamejaribu kuwa objective sana, walikuwa wanaripoti kitu kilichotokea.
Na kuhusu television nilikuwa nafuatilia sana, kama nilivyosema kuna BBS. Tatizo la Uganda hiyo Bukedde ni Kiganda tu, lakini mara ya mwisho niliona ile Jumamosi iliyopita ule mdahalo ambao ulionyeshwa kwa Kiingereza.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nimefuatilia na kutazama. Sasa ule mdahalo ulinipa picha mzuri sana, kwa sababu kulikuwa na tatizo kubwa sana ni yule Shaka Ssali ambaye alizuliwa, aliambiwa, sababu Museveni alisemaje, nitakuja tu kwenye mdahalo kama Shaka Ssali hataruhusiwa kuuliza maswali.
Mm.
Na kweli yule ni mtaalamu, lakini alikaa pale kama kwenye boksi tu, akuuliza swali, utamuuliza swali la mwisho kabisa.
Mm.
Sasa hii kwa kweli kidogo iliharibu, lakini mdahalo ulikuwa mzuri na wao walifanya kitu ambacho sisi hapa Tanzania tulishindwa kukifanya. Unajua Rais Museveni alikuwepo, ingawa mara kwanza alikataa. Kwanza alikuja kwa sheria zake, yule Ssali hakuruhusiwa kuuliza swali hata moja. Kwa kweli kidogo niliona sikupendezwa sana, lakini ndio hali
Baki kwa hilo, Dr. Rioba, kwa nini mgombea mmoja aseme mtu fulani asiulize swali?
Kinachotokea na maelezo niliyasikia ni kwamba Shaka Ssali amekuwepo kwa miaka mingi sana, miongo karibia mitatu kwenye utangazaji na sasa yeye yuko katika dunia ya magharibi na uulizaji wake wa maswali unajulikana kwa sababu hadhira yake inajulikana. Kwa hiyo Museveni alishahojiwa sio mara moja na Shaka Ssali, kwa sababu Shaka Ssali ni mzaliwa wa Uganda, japokuwa sasa hivi ana uraia wa Marekani. Kwa hiyo Museveni akaona huyu bwana akija na yale maswali yake anayouliza, maana yake ni kwamba mimi sitatendewa haki, kwamba pamoja na kwamba huwa anaonekana ni mtu mchokonozi sana wa kuuliza maswali, lakini hata wauliza hawa wengine hawa akina Besigye na mwenzake na Amama Mbabazi, hata wauliza maswali yale atakaoniuliza au kwa ile ile namna atakaoniulizwa mimi. Lakini hili la kusema kwamba muweke misingi ya namna gani mdahalo utaendeshwa wala si jambo geni. Kwa hiyo itategemea na hao wengine na wao walikuwa wana maslahi gani na ni namna gani walitaka na wao mdahalo uendeshwe. Huwa ni jambo la kawaida. Hata sisi hapa tulipokuwa tunaandaa tulifikia pahala tukakubaliana kwamba hapana, kwa sababu hii hatufanyi mambo ya asili kwamba tujifiche tuwatupie mawe, hapana. Tunaweza tukakaa pamoja tukaelezana misingi ya mdahalo itakuwa hivi, taratibu za mdahalo ni hivi, na hata maswali yatakuwa katika maeneo haya. Yeah. Lakini kitu kimoja Masome ambacho kilikuwa kwangu mimi nilikiona kama nilivyosema kwamba demokrasia imekuwa ni ile kuona kwamba hatimaye Museveni alikataa, ile ya kwanza hakuja, na kuna maneno alikuwa ameyasema, walikuwa wanayazungumza, wanasema alisema midahalo ni mambo ya watoto wa shule.
ya watu wa shule.
Ehe. Lakini wakaja wasemaji wake wakarekebisha, wasema hapana, alisema hata alivyokuwa mtoto alikuwa anashiriki sana kwenye midahalo. Kwa hiyo Museveni akakubali na hakuna jambo, na kama kuna watu walimshauri vizuri, safari walimshauri vizuri sana, kwa sababu alikuja akakaa akatulia, na alikuwa anaongea kwa ufupi kama taratibu za mdahalo zilivyo, na hata alivyofika mara ya kwanza alisalimia wagombea wote. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Waganda wanamuona anasalimiana na Besigye, anasalimiana na wale wengine wote, akina Amama Mbabazi. Kwa hiyo kwa demokrasia hilo tu la kwamba wanaonekana wakifanya vile ni jambo muhimu sana.
Dakika chache zijazo, na bila shaka Waganda sasa baadhi yao wako katika msululu wa kuelekea kupiga kura, lakini inatajwa kuwa wapiga kura wa Uganda wengi ni vijana, asilimia 70 na kuendelea ni kada ile ya vijana. Lakini kampeni hizi zilitajwa kwamba na uchaguzi huu umewatia hofu Waganda walio wengi. Sasa sijui hii ni kwa sababu gani, Dr. Chula?
Unajua ukitazama kweli Uganda wapo kama watu milioni 37 na pesenti 70 wapo chini ya miaka 30. Ni vijana ambao bado wanatafuta kazi. Ukitazama takwimu zinasema kama watu milioni 10 hawana ajira. Na ukitazama katika kampeni zake huyu Mbabazi ndio amekuwa amesema mara nyingi, mimi kwanza shida yangu moja kwanza ni kutengeneza ajira za vijana na kujaribu kuempower. Sasa ni kitu ambacho watu wengi wanafikiri kingeweza kubadilisha mfumo wa matokeo ya uchaguzi, lakini hali ilivyo kama ninavyoona, kwa sababu Mbabazi anafanya peke yake na Besigye peke yake, hii inampa nafasi kwa vyote vile Museveni kupata nafasi ya kushinda, kwa sababu kwanza ana uzoefu, na kama ukiona kwenye mdahalo mambo yote aliyajibu sawa sawa, na unakumbuka walimuuliza swali moja, wewe mbona umekaa miaka 30 utafanya kitu gani? Lakini alijibu kwa ustaarabu sana, na Kama Mbabazi na Besigye labda wangeungana pamoja, labda ingeweza kidogo, wangeweza kupata labda asilimia nyingi kwenye bunge, lakini kwa sababu kila mmoja amekwenda njia yake, sidhani vijana bado ukitazama mpaka kampeni ya jana kuna bado Museveni ana vijana wengi sana nyuma yake, wale bodaboda najua mara nyingi ukitazama. Kwa hivi nafikiri vijana.